Na viongozi wetu, wachungaji wa jimbo letu, wazee wa kanisa wanakumbuka, tukiwa tunatiana moyo kwa ajili ya kazi ya Mungu, nikawaambia hivi, jimbo la Mashariki tuna wajibu wa kuhubiri Injili, na nikawaambia ninyi watumishi wa Mungu hamjahubiri. Baba Askofu anakumbuka na wazee wa kanisa wanakumbuka. Nikawaambia ninatamani siku moja Mungu anipe usafiri utakaowezesha Injili. Alafu nikawaambia usafiri kupatikana msihubiri. Lakini niliyasema maneno haya kutoka moyoni mwangu kabisa. Fulgensi kwa mtumishi wa Mungu. Fulgensi, Mungu akubariki. Wakati unakimbizana na kutafuta usafiri wa spika zinarudi zimeharibika, mimi moyoni mwangu nilikuwa naumia sana. Amen. Nilikuwa naumia, nikatamka lile neno kwenye madhabahu hii. Baada ya wiki mbili, sikia, baada ya wiki mbili nikiwa ofisini, nimetoka Wizara ya Mambo ya Nje kwenye kikao. Nilipofika ofisini ilikuwa around saa 10:30. Watumishi wameondoka. Nikaingia ofisini kwangu kwa sababu mimi nilikuwa ni mkuu wa kitengo, nikakuta limewekwa dokezo. Serikalini mawasiliano huwa yanafanyika kwa dokezo. Amen. Amina. Lile dokezo limeandika, limeleta orodha ya magari ya serikali ambayo yako tayari kuuzwa. Anayetaka achague gari lake. Mimi nikakosa mtu wa kumuuliza, nikasema hii STK 7251 ndio ninayoandika. Nikaandika barua kwa kuomba STK 7251. Wenzangu wananiambia pale huwezi kupata haya magari haya na minde minde nyingi wameshagawana. Nikasema mimi ni STK 72 50 na ngapi na moja. Amen. Kwa ufupi sana nikwambie, kwa ufupi sana nikwambie, lile gari Mungu ametupa. Hivi ninavyoongea, serikali imeniuzia lile gari. Kama huamini, hiyo barua utaisoma, utafuta kuna barua ndogo pale. Alafu nikwambie hapo kwenye Biblia huko mwishoni kitabu nafikiri. Mwishoni kabisa. Yes. Hebu fungua ndio hiyo au ni nyingine? Si unajua kusoma vizuri? Unasoma kuanzia juu. Sikiliza vizuri. Muujiza huu ajabu, lakini kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haya, mic hii hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kwa jina la Yesu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Fedha na Mipango. Anwani ya simu Hazina, Dodoma. Simu nambari 0262963101. Mawasiliano yote ya kiofisi yaandikwe kwa Katibu Mkuu wa Hazina na sio kwa mtu binafsi. Unapojibu tafadhali taja kumbukumbu namba EA-AG-267-ALS-27750. Eliudi Matthew Ikomba, PO Box 2916 Dodoma. Yahusu maombi ya kununua gari STK 7251 L Land Rover DF. Tafadhali rejea kwenye maombi ya kununua gari iliyotajwa hapo juu uliyoituma Hazina. Ninayo furaha kukuarifu kwamba maombi yako yameshughulikiwa nawe umekubaliwa kununua gari. Moja, Bei ya gari ni T-shirts. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa kuhitaji. 3,839,091,913.00. Malipo yamepokelewa. ELV ES 100644364692 ya tarehe 19 mwezi wa kwanza 2020. Kwa nakala ya barua hii tunaomba mamlaka zinazohusika zikamilishe taratibu za kukabidhi na kukamilisha usajili wa chombo hicho cha usafiri kilichotajwa hapo juu ambacho umenunua. Kasim A. Kobero, KNY, Katibu Mkuu Hazina. Nakala Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani. Tafadhali mkabidhi gari husika. Amina.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ndio maana nimekuambia kuna nguvu katika madhabahu hii. Amen. Niliwaza kwa ajili ya usafiri wa kazi ya Mungu. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Mwezi wa 9 wa 10 ikajibiwa. Amen.
Amina.
Nilipokwenda kuichukua barua hii Dodoma kwa katibu mkuu, wakaniambia barua yako tayari. Barua hii imeandikwa tarehe 20 mwezi wa Oktoba, mwezi uliopita, mwezi jana. Nilivyompelekea kamishna wangu wa utawala na fedha, unajua kuna kohoti, si ndio? Nilikwenda kwa nidhamu, niko very smart. Suti yangu ya ile combat imenyoshwa vizuri. Nikamwambia afande, nimepewa barua hii. Unajua alichokifanya? Aliniangalia usoni, akaandika tu. Kamwandikia mtu wa gari akasema akabidhiwe nini? Maandishi yako hapa. Ile siku ya uchaguzi ile bishop, mimi nilipiga kura mapema sana. Saa 4 nikaenda kule ofisi yetu makao makuu ndogo kuchukua gari yangu. Amen. Sasa ngoja nikwambie aliponiambia afisa usafirishaji wetu, akaniambia Ikomba, kati ya magari yote yaliyokuwa huku chini yanauzwa, hii gari yako ndio nzima. Tumeibadilisha injini ili iende kutumika makao makuu, lakini ikawa na tatizo dogo. Tulipoanza kulishughulikia, kila mtu akaisahau na hakuna aliyeikumbuka. Sasa umeinunua wewe. Na ni kweli, nilienda na fundi baba askofu, ile gari tuibadilisha tu oil, tukaweka oil yenyewe, alivyoiwasha ikawaka. Amen.
Amen.
Nilitamani nije nayo leo, lakini sijailipia insurance, nikasema muujiza au usifanye nini, usiharibike. Lakini ipo siku utaiona nimepaki pale Fulgence. Habari ya kuhangaika kupakia spika kwenye mabasi na magari ovyo ovyo imeishia.
Amina, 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 amina.
Amen. Imeisha. Ni Land Rover Defender. Unajua zile Defender za askari? Eh? Ni Defender. Hiyo mzee hakusimamishi, maana ina sura ya kazi. Amen.
Amina.
Kwa hiyo Mungu amefanya. Yakobo anasema kwa Yakobo 4:3, tunaomba vibaya ndio maana hatupokei. Tunaomba kwa ajili ya matumizi yetu ya kimwili na ubabe. Amen. Lakini tukifanya kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, Mungu ni mwaminifu, analitimiza neno lake.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Amen. La pili ni kushirikishe hili. Imempendeza Mungu, unajua imempendeza Mungu, nimebadilishiwa majukumu. Na kwa kubadilishiwa kwangu majukumu, muda wangu mwingi nitakuwa Dodoma. Amen.
Amen.
Sema amen. Mtumishi atakuwa Dodoma. Mpe mkono ndugu yako, mwambie mtumishi atakuwa Dodoma.
Mtumishi Dodoma.
Muda mwingi atakuwa Dodoma.
Muda mwingi atakuwa Dodoma.
Nitawamisi. Amen.
Tutakumisi pia.
Nitawamisi, lakini
Tutakuombea.
nitakuwepo sana Dar es Salaam. Hata hivi leo niko Dar es Salaam kwa sababu nimekuja kikazi kwa siku zisizopungua 10. Zikiisha Jumapili kama leo nitakuwa narudi Dodoma. Lakini nitarudi tena baada ya siku 10. Maana ndio kazi jinsi zilivyo, tuombeane. Taimisi Sunday School, siache kufika kwenye shule ya Jumapili. Walimu Mungu awabariki, wanafunzi Mungu awabariki, wanakwaya Mungu awabariki. I will miss you, lakini sitawamisi. Ila mjifunze kwenda na wakati. Spidi yenu ongezeni, tuvifanye vitu vya Mungu. Amen.
Amen.
Lakini Dodoma si jimbo la mashariki.
Ndio, ni jimbo la Mashariki.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Eti si mnajua Dodoma ni jimbo la mashariki? Kwa hiyo angalau nguvu kidogo iongezeke Dodoma.
Amina.
Amen. Haleluya.
Amen.
Au mnataka nibaki? Mimi nataka niende Dodoma. Amen.
Amen.
Ili tuvifanye vyote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tuzidi kuombeana kwa ajili ya safari yetu ya kwenda mbinguni na maisha yetu pia ya hapa duniani. Mungu ametuweka kwa sababu maalum. Na mimi najua sababu kubwa ni kuyafanya mapenzi yake, ni kumtumikia Mungu. Mungu hajakuokoa ukae hapa ule horohoro bure, usiyafanye mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen. Basi nisimama nchini tuombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Fungua kwa nami Zaburi sura ya 20. Bwana maombi tafadhali. Wako wapi? Mbona hamjafika? Ninasoma Zaburi ya 20 mstari wa kwanza hata wa 3. Haleluya. Wote watakaokusanyana juu ya kazi yake wataanguka. Sema wataanguka. Unajua Bwana alimtanguliza Yusufu kule Misri ili akawa waziri mkuu na akawa furaha na sehemu ya kutimiza ahadi ambayo Bwana alisema na Ibrahim kuwa kwako Dodoma ni njia ya kuinuliwa. Amina. Ninatamka kwa damu ya mwana kondoo kuwa kwako Dodoma ni njia ya kuinuliwa. Zaburi sura ya 20 mstari wa kwanza hata ule wa 3. Wana maombi nidhani wangekuwa wamekwisha kuzunguka mtumishi wa Mungu, bado mmekaa kule kule chini. Zaburi 20 mstari wa kwanza hata ule wa 3, neno la Mungu linasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Narudia tena, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinuliwe. Na umeinuliwa kwa jina la Yesu. Akupelekee msaada toka patakatifu pake. Kazi yako Roho wa Kristo, Roho wa Mungu akawe ni mwalimu na kukutegemeza kutoka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako, sadaka zako, fedha yako, mali zako ambazo umekuwa ukimtolea Mungu aliye hai, na atazikumbuka, zitakuwa ukumbusho na kumbukumbu wakati maadui wako watakaposimama na wote ambao watakwenda kinyume na shauri. Bwana Mungu ataziangalia kazi zako na sadaka zako, naye ya moto. Mungu aliye hai, jina la Yesu, ninaomba kusimama patakatifu pa mbinguni kwa damu ya mwana kondoo. Ninalitaja jina la mtumishi wako ulimjua Eliudi Matayo Sulemani Ikomba. Kwa damu ya mwana kondoo ninaomba unyoshe, nyosha mkono wako Yehova, kwa jina la Yesu ninamuinua katika patakatifu pa kidunia mahali hapa Bwana, ninaomba Yesu umuinue katika patakatifu pa patakatifu pako anapokwenda Dodoma, kama ulivyompeleka Yusufu Misri, ninatamka kwa jina la Yesu ikawe hivyo kwake, ya kwamba utamuinua. Adui zake ni adui zako, wanaojenga kuta zitavunjwa, wanaokusanyana Ya kwamba zitakuwa ukumbusho mbele zako Yehova. Katika madhabahu hii imeandikwa, katika madhabahu hii imetolewa kuwa na sadaka kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya Injili, ili wasiokujua wewe mataifa Yehova wakugeukie, mwana wa Mungu uliye Mwokozi wa ulimwengu. Nami ninaanguka kuta, ninajenga kuta, ukuta wa moto, moto ndani ya Yesu. Jua halitapiga wakati wa mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Farasi na mpanda farasi wataangamizwa na kuteketezwa katika bahari. Kwa jina la Yesu, bariki roho yake, nafsi yake na mwili wake, nikivilinda ndani ya damu ya Mwana-Kondoo, familia yake, mke wake na watu wanaokaa katika hema lake. Bwana wakuachilie furaha na amani katika maisha yako, hata utakaporudi siku ya unyakuo. Ninaomba neema ya kwamba Bwana atakutana na wewe katika mbingu za mbingu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba na kupokea. Amen.